Yupo mtu ambaye mara nyingi yeye akiona kitu kwa mfano mtandaoni au amepita zake barabarani amekutana na kitu, lazima anunue, yani piga ua lazima anunue. Sasa na unakuta kitu chenyewe kina gharama kubwa, labda kuanzia 100,000, 200,000, 300,000 huko kwenda juu. Anafanya ununuzi pale anapokiona. Sasa huyu mtu ukimwangalia vizuri ni kwamba jambo la kwanza ambalo anakosea ni kwamba hana bajeti ambayo inamuongoza. Lakini mimi nitakupa mbinu moja hivi, hata kama ikitokea kwamba haujaandaa bajeti, ili uweze kuepuka ununuzi wa kukurupuka, yani unanunua kwa kukurupuka. Fanya hivi, ukikiona kitu mtandaoni au uko zako baa unakunywa zako bia, akatokea mtu akapitisha kitu fulani hivi kikubwa tu chenye thamani kubwa, anataka kukuuzia, embu anza kufanya mazoezi ya kutokikununua hicho kitu wakati huo huo, ila kiache hicho kitu kwa masaa 24 huku ukitafakari, ili ujue kama je, ni muhimu kukichukua hicho kitu. Hii ni kanuni inaitwa kanuni ya masaa 24. Yaani kabla hujafanya uamuzi wa kununua kitu chochote cha thamani kubwa, jaribu kusubiri angalau kwa masaa 24 ndipo ujiulize tena, je, kuna umuhimu wa kukinunua hiki kitu? Kwa mfano umepita zako uko zako baa unakunywa bia, akapita pale jamaa anauza visabufa hivi vya kuchomeka, labda memory card na wewe usikilize. Mfukoni wewe una 200,000, labda kile kitu kinauzwa 50,000. Sasa kwa wakati ule ukichukua tu uamuzi wa kununua, inawezekana wewe ulikuwa huhitaji ile sabufa, lakini ukijipa nafasi ya kusubiri masaa 24 alafu ndio ufanye manunuzi, hautajuta. Kwa hiyo utakachoweza kukifanya ni kipi? Kama yule jamaa ni machinga anapita pale, mwambie sikiliza, mimi nimekipenda hichi kiredio, nipe namba yako ya simu, alafu kesho kesho kutwa nitakupigia, alafu nijue uko wapi nikinunue. Au kama unajua mahali ambapo vinapatikana, basi baada ya hayo masaa 24 nenda ukanunue. Kwa hiyo epuka kufanya manunuzi kwa sababu tu kitu umekiona au kimepitishwa mbele ya macho yako. Mbinu ya pili, epuka tabia ya kutembea na fedha nyingi mfukoni. Mara nyingi unatakiwa kabla hujaondoka nyumbani, waza kwa siku hiyo utahitaji kiasi gani, alafu beba kile kiasi ambacho utakihitaji kwa siku hiyo. Kwa mfano unasema leo nitatumia nauli 5,000, nitakula 3,000, nitafanya hiki shilingi fulani, jumla shilingi labda 20,000. Basi beba 20,000 ndio utembee nayo.